بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. كتوفيق يا مجيتو درسي يتو إن كينيندو يا مرحلة الإنسان كوا maadamu umo katika safari na kaendo mujitu subhanahu wa ta'ala moi katika chintu muhimu ya maadamu huwa humfanyo kuliwana hapa duniani na akhira ni chintu vilo istiqama. Istiqama ni chintu muhimu zaidi zaidi ntro muntu wa mujitu mkatabililo petro waliwanile hapa duniani na akhira. Isa niniyo istiqama? Istiqama ni muntu kurasha ndila tosani, ndila itampelekea kupata radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni kila islamu lazima kuwaye inapatikana istiqama kake umri khadara waye nayo takhfanyai kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala jisaye kupata radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala. Kakhsani maadamu bilani ومجيت وديل وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Skumba majini wanadamu illa kunabudira. Tukumbilowa kwawe ni kazi tu kula tasala kaksa kazi, tukumbilowa kaksa usinzizi tu kula tasala kaksa usinzizi, tukumbilowa kwawe uko busy ni mashughuli kula tasala. La muhimuo shtambura kuami numbilila kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala, zingine zote huwela sahali. Isa mfano muntu moyi waliko enzele ni mfano wa dunia. Muntu enzele ni sultani mkulu nayo jumba ikulu, waingize mfano hii ni mfano wa hayati ya maadamu, waingize wantu watano katika numba hiyo, waambila wapela majunia na mnangoni wawekela maaskari. Isa waambila mpela masaa matano mpela ingila hapo zimo diamond, zimo lulu, zimo dhahabu, zimo fedha, zimo pesa, yani ntakhadiru kila mona ingile na yeze majunia aya. Baada ya wakati chimaliza kwa ina kutomoloa na kulawandilani na enda na manfaatile zintu izo za petro inaenda na minfe katika maisha ye na minfe katika wanawe na nafanyilize na starehe. Isa tena watu wanne waingile, watano waingilo moi kingilake ba kila wengine waanzize watukile majunia yao kila na kuyeza na kuyeza na kuyeza yaye na khadiru dhahabu fedha pesa na kuyeza duniani na khtia wakati kumalila jisai kureboa mara moi kondoloa ka hapo. Isa tena huyu watano kingilake ba ingile ambila yani nasulo apa fanyani. Isa u ingile bawene ijili ya sultani jisayo isura ikuru inakuwaro ifanyiza kama dhahabu hadire wa ni muntu maskini mendibishiro kila chintu latame ningile nrale mbone raha michilichi abu momba sharatile nomake takondoka kudafukula dafukula ya mtakhadiro. Isa kondrokake na kuona ruhuye askari awaje wako mnangoni wa ile rele hapo ila ijili usinzizi mtete mpaka hiyo saa ya tano awaje wayezeze majunia wayezeze wayezeze kila chintu. Huyu akhiri ambila hai lawani adile a isa tuminondo isa to alpusinzizi mtete mimi maramolata ndafukule dafukule nami kaimahima na nami ntare awaje wenziwe manze wayezeze waambila chilawene ade wako tayari wanasula kudafukula mali yao kiatukura kenda nayo wala zile waenzele nayo. Huyu zozela zozela dirinda ya akhi junia ya misina amina sokuyeza ambila manzine ni too late ragile manzine wakati wabashize ka usinzizi. Isa tomela mikono mitupu. Mfano wa kisa kama iya.
Iyo ijumba ya sultani ni dunia, ni dunia. Muntu lesela pela masaa habumoyi pela chiwo, pela chiwo icho ni kama ijunia yeza jabu za kheri, yeza jabu za kheri, jabu njema yeza. Isa nasibu wantu wengine maskini wa ile wa ilalile ba wa ilalile awawenziwe wako wantu mara masiku munti Qur'ani zima wana kumalizo waihafidhi Qur'ani wanamsabiha mujitu munti la ilaha illa Allah 10,000 wanamsallam mtume mara 10,000 wanakuzura hizo khairati. Lakini maskini watu wengine wawene icho chili cha dunia na raha za dunia habuzi watete, usinzizi wa dunia watete. Maskini au maaskari wa mlangoni wa kwataya ni malakil mauti huya humondora mwambia chilaweni maskini la, irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, nratta bumo nratta nani mujita de walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Muntu waktiwe uchingira hata dakhamoi haragishirizowi. Isa lazima kila moi kwa nafikira sivetila katika nyumba ya sultani na nyumba ya dunia kuwawe na kushughulika kuwawe na kulala na kutara mitaka ya dunia mipesa ya dunia kila chintu usinzizi khutara kulata sala kizidarawa kulata kakhsawe na ukazi ni mashughuli kila chintu ti yakhtalowa nomake. Faman wajada khairan falyahmadillah, muntu ijunia itakuwa yezezo petu khairi ningi na kendo nazo akhira darbeto jisa sura falyahmadillah, namshukuru mujitu. Waman wajada ghaira dhalika, na muntu naye enzero mikono mitupu ijunia ni itupu petu usinzizi tapa duniani isana kendo kabrini mikono mitupu. Fala yalumanna illa nafsah, sim ete muntu na ete ruhu ye wakati pela yemenewe terezo uje wakati be. Ayuha alahbab fillah, lazima kula mukuruda ruhuye saa inakhubigira kila dakha ina kenro nakusonga karibu na kabriyo, kila dakha ina kenro nakusonga karibu na kabriyo, nakusonga karibu kwa nakusimama mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kila taka yawe takhtaro takuzoa lazima kuwawe na kuhakikisha. Isa iyo istiqama niniyo? Istiqama ni chintu chasi hurombo kila wakati wa sala mujitu hishpenda na kibarshize shpele Mtume sallallahu alaihi wasallam kibarshize kuwasi kuromba katika sala nini? Ihdina sirata almustaqim moja chirongore tusoma katika sura al-Fatiha katika rakaa zote lazima kusoma tiza sala banhaiko ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqim takwa moja chirongore ndila tosani ndila yawe rongero mitume masahaba na wantu wema wawaridhikililo ndila iyo mpaka yaperesho jannani moja nami ndrongora ndila kama iyo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ittaqillaha haythuma kunt, mtiye mujitu mahala wetakuwako na wako muntu si wako muntu, uko wepeke ni tajiri ni maskini nacho ntunacho kumtia mujitu subhanahu wa ta'ala. Mfano istiqama nini? Ni muntu ni kama ijabali, ijabali ichipigwa na iwa, iwa haidaishi, ichipigwa na barafu haiwi izima ibarafu wayaya tu ijabali panda panda ka ilu tu, wala ichia ipepo, ipepo haimvuziri kumondoroka hapo, ichia mvura, mvura haimtukuri jisi, huwa isimeme papo ya mbete. Na muntu muumini mamini ya mujitu subhanahu wa ta'ala lazima kuwaina wana istiqama, sio nenzele Amerika hijabu takilatilaka oko nenzele mahala fulani takuna kumbono mita kivala surwani jisi muke mfano ambo misi salli ambo sala za takizilata chisala wakati fulani tu wantu la mahala betakelo ni hari ni bardi ni maskini ni tajiri na afia na maradhi kwawe na mtia mujitu subhanahu wa ta'ala. Kaksa dunia iyi ni wakati khadaratu mara moja bigilol kele chilaweni takendra hata shtamana sala takwa imalize, hata shtamana soma Qur'ani takwa imalize. Mara sala yawe nakhsallo ambila sala jisa sura humkina kwa ni sala ya akhiri hakika iko masiku yawe takulalo kesho haikhilili takuwa ni masiku ayo nda akhiri iko muntu utakhililo ni muntu oyo mba akhiri. Chimtie mujitu subhanahu wa ta'ala na chihakikishe. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amurila mujitu mamurile istiqama na amuri ambila amuri waje wantu wa takhurasho Kaksa iyo ndiyo liwani duniani na akhira. Ndiyo Mujitu subhanahu wa ta'ala mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam, fastaqim kama umirta, simama tosani, sigadike gadike, maana kugadika hapa zintu sibadilika badilika, wewe na istiqama tu yako we lekera kwa wewe na kumeradhi ya Mujitu tu chiwa ahwali zibadilishile, vile tajiri vile maskini, ni chihaba ni mzere ni na afia tuna afia, lakini shikamana na kamba la Mujitu subhanahu wa ta'ala. Waman taba ma'ak, na waje wantu khurashizo nawo wanashikamana na istiqama. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi pokelewa na Imam Muslim na kuhada qul, waambile Mtume sallallahu alaihi wasallam, amantu billahi, ambila hadda waamini mamine Mujitu na muntu usulo kwa aina kuhada, thumma istaqim, baada ya imani wana istiqama kama ijabali wami sindresela kumtia Mujitu zintu zitakubadiliko badiliko menkusi chintu mindesela katika taa mbanazo pesa tamtia Mujitu, ni maskini tamtia Mujitu, na afia tamtia Mujitu, na maradhi tamtia Mujitu, niko na wantu tamtia Mujitu, niko mipeke tamtia Mujitu. Iyo ahwari sikubadiliko mitakhshikamana na yaya istiqama. Isa tena izo sababu hupatikana istiqama niniyo ziko zintu khusababishirizo wakupata hiyo istiqama. Istiqama Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire katika suratul Maida, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Kama Mujitu subhanahu wa ta'ala nur, mara nyingine fasiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nurun ni Qur'ani min Allahi ilo kama Mujitu, wa kitabun na chiwo mubinun china kubayino kila chintu dhahiri haqi na batili fanyizo wadhihi, yahdi bihi Allahu, chiwo icho muntu urasho Mujitu humnongola, yahdi bihi Allahu, bihi kachiwo icho Mujitu unongola, man ittaba'a ridwanahu, muntu urasho radhi zake, subula salami, ndila tosani, wayukhrijuhum, watomora Mujitu subhanahu wa ta'ala wachirasha chishikamana na Qur'ani, wachimrasha Mtume sallallahu alayhi wasallam, min adh-dhulumati, karka minza za ushirki, minza za ukufri, minza za muntu maansa Mujitu watomoro, ila nuri, karka nuri al-imani, nuri ya taa, biidhnihi, ka idhni ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, wayahdihim, na Mujitu warongola, ila siratin mustaqim, ndila tosani. Sana kuonyeshowa kwaweretelela chiworetelela na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutumuro wantu karka minza, hutiro wantu karka nuru, chiwawe shikamene na chiwo cha Mujitu na mrashize Mtume sallallahu alaihi wasallam, takuliwa na hapa duniani na akhira, na takuwa ulongoshele karka andila tosani. Ya pili katika asbabu listiqama ni al-ikhlasu billah, kwa yawe nakhfanyo nakhfanya ka ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, tunafanya kumera radhi za watu, nakhfanya kumera radhi za Mujitu, na kuwawe na mrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwawe nafanya jisio takuliwa na duniani na akhira. Ndio Mujitu hadire wama umiru katika suratul Bayyina aya ya 5, wama umiru illa liya'budu llaha, tawakamurowa tawakuletoa hapa duniani, illa liya'budu llaha, illa kumabudila Mujitu subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ddin, kuwawo ka ikhlasi ha wanafanya lahu ddin, ndake dini tosani. Numake karka asbabu listiqama ni alistighfaru wattauba, muntu kuleta istighfara ningi, kulomba maghfira ningi, kulota toba kama Mujitu subhanahu wa ta'ala kama dhambi ya mpisilo, kuwaye na kuleta toba kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa ndio Mujitu adilo watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, leteni toba rudani kama Mujitu subhanahu wa ta'ala wote wino eni wantu mamino Mujitu, la'allakum tuflihuna, haqiqan chifanya jisiyo mtakuliwana. Yimo katika surati Nur aya 31. Karka sababu yingine humsababishirizo muntu kwaye na kupata istiqama. Kupata istiqama ni muhasabatu nafsi, nafsiye kwaye na kisabata na kirasha hisabu tana kilata tukwayo na kusukumika. Alkayisu man dana nafsa, Mtume sallallahu alaihi wasallam dire muntu akhiri ni muntu sabatu ruhuye, chiwona ruhuye sherelo Hudirko toba kahimahima ntasa ruhu ikumlawa na chiwaye hufanyiza isma jabu mbovu hullo hurudoka Mujitu subhanahu wa ta'ala hata hali ya afya iyi yimo kakhsa kullu ibn adam khata, kila madamu ni mwenye kugafa, wa khairul khata'in at-tawwabun, khair ya wantu lakini wenye kugafa ni awajehurudoka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chiwawe nakufanya jawabu kasirri ni mbovu Mujitu aridhikili dirka tasaruhu khulawa lete toba. Chiwawe nakufanya kadhahiri jawabu ya Mujitu aridhikili lete toba Mujitu nakhusamiha takhpata thamaratul istiqama na nuru ya istiqama takhpata. Ndiyo Mujitu adile ya ayuha alladhina amanu, eni wantu ni mamino Mujitu subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mtieni Mujitu na kila mwana angalia episizo kesho Mujitu subhanahu wa ta'ala na kinlangala na nakandikiliwa kila chintu amali zinu zote Mujitu ni khabir na akhira kila chintu nitakuwekelewa nitakonyoa. Lazima yo muntu islamu yo muhasabatu nafsi khsabata ruhuye kila masiku dakika 10 tutala langala ruhuyo lelo fanyizeni sala za salile ntano ze salile ka jamaa adhkari fijiri ndesele ndonzele Mujitu istighfara nimsalile mtume lelo nzima mtu mzima ndarile Qur'ani kusoma chiwawe izi sio asikufanya kesho dadharata kakhsa siku moja katika umri ukhupungukilile siku moja uko karibu na minza za kabri, siku moja karibu uko na kusimama mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na katika asbabu al-istiqama ni almuhafadhatu ala salawati al-khams ma'a al-jamaa, muntu kuhafidha sala zintano kwa nakhsalla na jamaa kudadharata wabli khsala miskitini na jamaa na wake kwa wochi wao kunumbani kudadharata kupata jamaa na wana wao wanashike wao kwa wanakhsimika dini ya Mujitu jisa wa faramila ka jamaa kupata thawabu zaidi kakhsa sala moja adi isalla muntu peke na sala ya jamaa ni mara 25 ama 27 ka thawabu. Stakhin fasku ya muntu akhiri khupa thawabu ze siku ya kiyama. Chimaliza ndiyo Mujitu subhanahu wa ta'ala yo sala fanyize ni silatun baina al-abdi wa rabbih, hiyo ndiyo ni ndira yawe kukudha na Mujitu subhanahu wa ta'ala, ni kama telefono yawe tukubigo directo na kukudha na Mujitu chenda sujuda. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire niko karibu na Mujitu subhanahu wa ta'ala, romba shiddazo kurbazo kila chintu mekele Mujitu subhanahu wa ta'ala na mpate kurba khondolela chiwawe na maana na shida nombe Mujitu subhanahu wa ta'ala katika sala fakata katika sala chiondoka masku chiwawe na shida na mubli ambo mubli na muke na shida kama lomba kama Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu kila china manzo china misho taku chintu duniani cha hudumo ni peke Mujitu saro lomba Mujitu takhondolela. Ndiyo Mujitu subhanahu wa ta'ala hadire inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, katika suratul Ankabut hadire sala haqiqa sala tanha huraiba 'anil fahsha'i wal munkari, na mawovu mizina na jabumbovu na munkari. Sala uchisala sura chiwawe na khushu'i na khsimamo mbele za Mujitu qalbi na kifanya faragha kwa awe na khsimama hapo na kukumbuka Mujitu na kukumbuka mtu wawe simama mbeleke na kudadharata sala chisala jisa sura itakhuelela matunda na itakhureba jabumbovu, takuwa inakiingira taqwa ya Mujitu katika kalbio na nuru za Mujitu subhanahu wa ta'ala zinakiingira, ndiwe batakujero kumansa Mujitu uje nakupo neema zote ya mato ya miru ya mkono ya mashikilo ya limi kwawe na kuondoka zintu hizo na kutumila kumansa Mujitu wendiwe batakujero. Lakini ntakusha kugafa menye kugafa ntaku isa madamu hushera mara mape na chiwona sherele jisiyo dirka ruda Mujitu subhanahu wa ta'ala lete toba kasataku mtu maasum maadamu sio maasumu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mitume ndio wahafidhila hawafanyizi wovu, lakini maadamu nawe ni shekhi nawe sharifu nawe chahaba nawe mkulu hushera, lakini neema na rahma ya Mujitu ni kwayo mlango wa toba ni wazi. Mujitu humdafkura mtanaye mudaye uleto toba, bal Mujitu inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, Mujitu wapenda wantu uleto toba. Na Moi katika asbabu listiqama ni talabu lilm. Talabu lilmi, muntu kumera ilmu, kumiwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, kumiwa Mtume na sifa ze zote, kumiwa akhlaqi ze, kumiwa sira ye, ndio itakhingilo kumpenda Mujitu subhanahu wa ta'ala, ndio itakhingilo kumtia Mujitu. Kiwa Mujitu namurile nimi, Mujitu nrebele ni, kiwa sala za takhsalai, somu ya takhfungai, lakini subhanallah, dunia ya leo china kinendo maadamu isi sala jisai na kiyusukumikila tu somu ye niyo batilo, niyo ufanyo, niyo jisi na kiyusukumikila tu ye Qur'ani maskini hatambuli chisoma tana kitambula maana ye na kiyusukumikila tu ya hiyo Qur'ani hiyo muntu letelawe Mtume sallallahu alaihi wasallam harbishiza bishila kila chintu nuru kama izo ya Mujitu kuretelele ni khati kako kwa wene kitambura na kisoma zimo jawabu ina khamura, zimo jawabu ina khureba chiwawe hatashkhadara hisi wala hudadhala tashkhadara ta aya moi kwa wene kubarata mbele za Mujitu chenda chuzowa takujibani yemenewe kula moi itakuwa na iwo yemenewe ndiye yemenewe takiwo yaye takujibu mbele za Mujitu. Bal shikomere haddi latta tukwasi hachiyisi Qur'ani maanaye hata kisoma huwa hachiyisi jisa sura numa kisoto jisiyo hata kisoma mahala zingine wantu maskini hawa isomi weko Qur'ani iyo mpaka hupanda ivumbi Ramadhani mpaka Ramadhani ama takiona Qur'ani iweshela ila kabati chidara jisi Qur'ani inakula ina nzimai mavumbi, lakini Qur'ani isharifishire ndivete kwa dhulishiro lasilo Qur'ani jisiyo tunakipata nuru za Qur'ani. Isa na ni muhimu muntu kwa na miwa Mujitu subhanahu wa ta'ala na chiwoche na mtume we saikpata kumrasha. Na yingine katika asbabu istiqama ni muntu ikhtiyaru suhbati saliha, kumera muntu mema waendiwe menzawo, chiwa ni muke mere muke mema kwa mukewo, chiwawe menza mere menza mema kwawe na kwa menzawo kaksa takupeleka jabu mahala njema oyo mema takupeleka katika jabu njema, ndo chisale Qur'ani, ndo chisome Qur'ani, ndo chisome sunna, ndo habu moi chikana tejisi leo na kendo darsi mahala fulani takhutukura leo na husalo kadha takhpata neema jawabu sura zote wa mtu mema takhamura. Na menza mmovu naye ni aksi ya hiyo, takuwa nakupeleka mahala mbovu, na kama we huvuti sigareti takutira, kama we ufanya shisha takutira, kama we ufanya zina takutira, kama we hujiriba takutira, maasia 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 mpaka takupeleka muloni, waliyadhu billah. Ndio Mujitu subhanahu wa ta'ala hadile alakhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin adu, hadile wenza siku ya kiyama baadhi yao ka baadhi watakuwelana maadui, watakuwelano illa almuttaqin, illa awaje wantu wachimtio Mujitu menza chimtio Mujitu nshikameno ni ajili ya Mujitu nchimpendano kaksa Mujitu. Hadile ni sura muntu duniani kumera wenza wa sura wingi kuwafanya. Hadile muntu mudai hutulo jannani huambia moja we omenza msura uhada moja jannani hadile muntu huzunati tashkhadara, mbona mi menza wa fulani waliko nami wakuwaye ukopi sinamona takambilo umumuloni moja mi mazami na huzuni na apadila huzuna to anaye wala haije mi nami murugu na kwa muntu ona sula kuleteloa menza watakambiloa basi mshifaile takuleteloa menza kama oya. Isa sulo muntu kwa yeye ndio wanaziona dile fanya wingi wenza mara hisi tu awe laalla enzele wal iyadhu billah Mujitu nachokora na mulo tu awe uko mahala mbovu menza ndio takusaido, lakini menza mbovu Mujitu ndio atakuela na adui utakwambia wewe ndiwe tu mkorofi mpotezomi, ndiwe tu mfanyizomi kula tasala, ndiwe mfanyizomi kuvuta sigareti, ndiwe chimfanyomi chize kenda msikitini, ndiwe hata zote zote mpaka utakenda muloni. Na asbabu istiqama yingine ni muntu kuhafidha zirungo zake na jawabu mbovu na haramu. Na umuhimu katika zirungo zake ni shoferi hizi nenzo zote ni limi. Limi ili lichenda mahala mbovu miru nayo itakupelekwa muloni. Chikoda wanafaki na amol chimhamata muntu amol chitukura maneno ka apa chimpelekera mtu mwingine kwa sababu ya kumlanya naye takupelekwa muloni. Mato isiyo yatakurashmana yote isa mkono khadiri mkono kwa utoseto ndio limi ni lwovu.
Limi likifanya jambo mbovu na mikono itakuzolowa na achitana mato yote itakulatila muloni. Waliyadhu billah. Lazima muntu zirungo zake zote mato kutumila katika ndila mujitu, limile kilitumila katika ndila mujitu chiza kwaye na kumkodha una mkodha umtiye mujitu chiwawe ni muntu umkodha muntu amo chimkodha muntu rete toba ka mujitu wakati ni kharibu mara ikhusalilo masaa 24 tukondoka duniani tiye mujitu sije nama za maiti za nruo islamu. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Muntu kahata Mtume sallallahu alaihi wasallam adile muntu po minyara ya chuma mikulu mikulu ukhurra ruhu ya uso na hewesie mudaye enzo Isra wal Mi'raj mene muntu jisiwa na khurra ruhu zao uso kaminyara ya chuma na hewesi yao. Mambile Jibrili nani awa? Mambile awa ni wantu hujo nama za wantu mbiti mbiti hujo za muntu yefilo maana hujo maana muntu umhamato muntu waliyadhu billah. Ndio mujitu adile wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Simame wala singilile wala sirashe jawabu ya wentu haikhukusi ya wentu na ilmu nayo. Mujitu adile inna as-sam'a haqiqa makaso mashkilo wal basara mawono mato ha wal fuada qalbi kullu ulaika kana anhu mas'ula. Zote hizo neema hizo takuzoa mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala na tasimama kila chimo takuzoa situmile katika ndila mbovu wanayo istiqama. Na isa ya akhiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam adile muntu humamino mujitu na hamino kwa siku ya kiyama yiko adile falyaqul khairan na hadi jawabu ya khairi au liyasmut amona mamale bora weni kima malila kulko uhadire uje hadire unijisi uje nijisije khairi. Some qul wallahu tatu takpata thawabu ya Qur'ani, some qul wallahu ikumi takpata chirungu katika janna. Msabihe mujitu subhanallah bihamdihi subhanallah alazim takuchintu kama za mujitu pendo kama izoya huwa ni nzito siku ya kiyama. Kulko limilo kili yalla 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 kwalo linakuelela kingira katika adhabu ntini mantini kwa sababu ya limi ilo. Nako katika asbabu alistiqama hadire ni maarifatu khutuwati shaitan lilhadhari minha, kiwa ndira za shaitani ngillo wantu upotullo wantu tahadhara nazo. Ndio mujitu adire ya ayuha alladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, yani wantu mujitu sirasheni ndira mbovu za shaitani, khutuwati shaitani kaapa kaapa kaapa. Waman yattabi' khutuwati shaitan, na muntu takurasho izo ndira za shaitani, fa innahu haqiqa ya shaitani ya'muru bil fahsha'i wal munkar, hamura jabu mbovu mizinna na fuhshi na jabu mbovu na munkari hamuro. Ndio wanazioni wahadire istiqama, ndio kinafunga hapa istiqama maanaye ni muntu kwaye na kuwa kama ijabali la harri kwayo haimfanyi kudaika, wala bardi haimfanyi kwayo na kuwa kama ibarafu izimaye, wala pepo haimharakishi kumondoka hapo, wala mvura ichia haimzori mzima wa ijabali hiyo. Ijabali yuko papo nawe ka imani na yaqini na mpenda mujitu na kumeradha za mujitu na khtia mujitu na weshikamini nayo mpaka wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Malaika wa malakul maut chikhilila chiwaye na khutala bas alhamdulillah biga la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Jissa sahaba ujade marhaban bil maut jissa nadire nakhtamana mikwame na kufarelo na kenda kudirkamana na mujitu hizo amali njema za mfanyizo asa kwame nakupata rahma ye kwame na kingia katika janna. Ha kama Sidina Bilal mudaina kufo mukewe mubliwa mikwa na kufa hali mbovu adire mi adire wa ghadan nalqa al ahibba, kesho tukudirkamana na spendo Muhammadin wa suhba adire Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ye. Insha Allah mujitu nashfanya katika watu wanao istiqama watakhpatu istiqama na chirongora katika ndila tosani wana witu na warongora wake witu na warongora wantu wanao maradhi mujitu na wanawapa afia wantu wanazo haja mujitu na watendera haja zao mujitu nashfanya wote witu khpendana kausa mujitu kuhafidha zirungo zitu.
Na kudirkamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Jannatul Firdausi, hali mujitu uko radhi nasi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.